Anauliza hivi mwingine, wewe ulikuwa mganga mkuu, je, uliwahi kukutana na waganga wakuu wenzio wenye nguvu kubwa wanaomilikiwa na kuzimu ambayo wewe huijui?
Waganga hao walikuwepo. Nadhani kama kwenye story hii ambayo nimeitoa kwenye haya majibu naendelea kujibu hapa, nadhani kuna waganga ambao nimewaelezea.
Mm.
Kuna geti ambalo ni mimi sikuwahi kuliingia mpaka nimetoka kule. Hilo ni geti namba 38.
Mm.
Hilo geti ni balaa sana. Mle kuna waganga ambao ni balaa tishio.
Mm.
Bora hata mimi nilikuwa katika umbile la mwanadamu naingia kule, lakini kuna wale waganga ambao nafsi zao zilianza kutolewa, alikufa. Yaani aliamua kujitoa akiwa bado yuko duniani kwa kutaka kujua vingi vya kuzimu.
Sawa.
Hao ndio walikuwa ni balaa zaidi. Na nilikuwa nikikutana nao na wakifanya kazi zao. Nadhani kuna sehemu moja nimemsimulia mmoja wake hapo kwenye hiyo story ambayo nisitaka kuelezea hivyo vipande.
Mm. Mm.
Yupo nimemuelezea humo, alikuwa ni balaa. Atafika sehemu wewe unajua amekuja kwa wema, kumbe kuna mtu, na yule mtu kisha jua kabisa yule huyu alinichukua kishafika.
Mm.
Na ana timu mwenyewe bila kuamrishwa. Achana mimi nilikuwa nikiwafuata mpaka mochwari. Lakini yule akijua tu kwamba yule mlenga ukafika, anasimama anaanza kufuata kule aliko. Nilienda naye mpaka hospitali na kuna bwana alikuja kumchukua siku hiyo. Na nilimwona daktari akihangaika kwamba aliona maiti imenyanyuka.
Ah.
Hao waganga wapo. Ila ni wale ambao wameshakufa, na usiombe kukutana na huyo, bora ukutana na mimi nitakuonea huruma.
Mhm. Okay.
Lakini yule akiagiza kwako ni mara moja tu. Kazi yake ni moja tu, maana alishakufa, alishaonja umauti.
Mm.
Alafu akarudi sasa. Ina maana anayerudi sio yeye kwamba ni mtu kama mtu yuko ndani ya mwili, akachukua mwili wa mtu tu kavaa ile sura yake na mwili wake, kavaa sura yake ya mwili wake ule.
Mm.
Lakini ni mtu mwingine kabisa, ni pepo ambaye amekuja, ni pepo mchafu.
Mm.
Akifika kwako sidhani kama anaweza kuacha salama.
Aha. Sawa, mwingine anauliza, anasema hivi, nyumba, anasema nyumba zenye zindiko au miili yenye zindiko, kwa maana ya wale watu ambao wanazindika miili yao, kipindi hiko vilikuwa ni vikwazo kwako na wachawi wengine, au tunaliwa tu hela zetu?
Ya.
Huyu nafikiri anamaanisha wale watu wenye tabia ya kuzindika nyumba au miili yao. Ni kweli yale yanafanyaga kazi au kwako wewe ilikuwa ni kama kazi bure tu?
Kuzindika hata mimi nilikuwa nazindika.
Mm.
Ila ni kutokana na aliyekuzindikia na nguvu ya aina gani.
Mm.
Zindiko siwezi kusema kwamba kumlaliwa hela, hapana. Ni zindiko kweli, watu wanazindika miji kujikinga na mabaya, lakini kumbuka kuna zindiko ambalo ukizindikiwa wewe na mganga uweze kujua uwezo wa mganga aliyezindika ni yupi.
Mm. Mm.
Atazindika mganga ambao alikuwa ni mdogo kwangu, labda mambo mengi anakuja ni mwanafunzi wangu. Sasa wewe ni mwanafunzi wangu, umechukua amekuja kuzindikia kwenye mji wako. Mimi nikija nitashindwa kuingia ambaye ni mwalimu? Si lazima niingie.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo atakuja kuzindika mganga
Mm.
ambaye nguvu yake najua kabisa itamzuia mchawi fulani, mchawi fulani, mchawi wa kawaida, na kweli huwa zinafanya kazi.
Mm.
Lakini atakuja mwalimu wake, atakuja kuangalia pale na ataingia.
Yeah.
Na hata mimi nilikuwa naweza nikazindika, mimi kama mimi nitazindika. Lakini wale mabwana ambao gate namba 28 wana uwezo wa kuja wakaingia, kwa sababu wana uwezo mara mbili ya mimi.
Mhm. Sawa. Mwingine anauliza, je, uliwahi kunyang'anywa misukule kwa njia ya maombi ya watumishi wa Mungu?
Kitu kama hicho tangu mpaka nimetoka kule sikuwahi kukutana nacho, wala sikuwahi kukutana na mchungaji kama huyu akafanya hivyo akanjia maombi akaninyang'anya kitu, sikuwahi.
Mm. Mm.
Japokuwa tu nishai kukutana na mchungaji mmoja, yeye alishai nilitumwa kwake, lakini na yeye imani yake sikuweza kuielewa. Kweli nilishindwa kutoka pale kwake, nilikaa, lakini wale watu walikuja kutoka kuzimu pale, walinitumia na mtu mwingine. Alifika pale akaongea na yule mchungaji, kuna kiasi cha pesa aliomba, tulimpatia, nami niweza kutoka kuendelea na mambo yangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, mwingine anauliza, umefanya uchawi muda mrefu sana, kwa nini vita vyako na wachungaji ni vichache sana, tena mwishoni kama vile walikuwa hawapo watumishi wa Mungu? Swali lake.
Mimi na wachungaji hiyo vita ilikuwepo, lakini unajua tuko wengi.
Mm.
Waganga tulikuwa wengi, wachawi tulikuwa wengi. Kwa hiyo sio kwamba mimi tu ndo nilikuwa na peke yangu natumwa kwa mchungaji huyu, mchungaji, hapana, tulikuwa tuko wengi. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anapangiwa mchungaji wake wa kwenda kufanyeje?
Mm.
Kwenda kumfuata na kufanya naye vita.
Ah.
Kwa hiyo tulikuwa tuko wengi, tunatumwa sehemu mbalimbali. Sio kwamba kila mchungaji wote ndani ya labda Tanzania hii ni wa kwangu mimi tu mmoja, hapana. Mimi nitatumwa kwa huyu leo, nitakaa mwaka mmoja wa pili hivyo.
Mm. Mm. Sawa. Mwingine anauliza, nauliza baba yake Mariamu alienda wapi?
Nadhani babake Mariamu nilimsimulia jamani. Babake Mariamu alienda kuliwa nyama.
Okay. Sawa.
Nilimsimulia sehemu babake Mariamu alienda jumla amefariki, ndio ilikuwa kuliwa kwake nyama huko.
Mm. Sawa. Swali lingine anauliza, yule mganga wa Zanzibar alikuwa na uwezo wa kuwafunga majini. Je, wewe ulikuwa na uwezo huo wa kuwafunga wao majini wale wa kuzimuni?
Kumbuka yule ni mganga aliyekuwa anatumia vitabu, na mimi nilikuwa ni mganga anayetumia vyote. Kama yule alikuwa na uwezo wa kuwafunga majini wabaya, basi mimi najua nilikuwa na mara mbili yake. Lakini mimi sikuwahi kukutana na mtu aliyekuja na jini mbaya kwangu mimi.
Mm.
Ila tu walikuwa wanakuja ni watu wa kutafuta utajiri, fanya hivi. Na mimi nilikuwa mbali, na mimi watu wangu walikuwa wanakuja ni watu special, yani wa maelekezo.
Mhm.
Yaani mtu kaja akaelekezwa kabisa, yani kwamba huyu ni wetu na ana shida hii, msaidie.
Mm.
Lakini yule anakuja kwamba huyu labda akatupa mapepo au ana majini sijui hivi. Au nilikuwa nawasikia tu, na waganga wao pia walikuwepo.
Mm.
Kuna waganga waliokaa specialist kupambana na hiyo kazi.
Sawa.
Na maana kama mimi ningekutana na mtu kama yule, na maana ile jini ningelitoa tena ningeliagiza likafanye kazi nyingine.
Mm.
Lakini kumbuka kazi kama hiyo elekezi kwangu ilikuwa haifiki.
Sawa.
Maana wale tayari ni mtu wao. Wao ukishaona mtu kaingiwa na jini tu wajua tayari ni wa kwao huyo, na wanamuwinda kitu kutoka kwake.
Okay. Mwingine anauliza, je, kila dhambi husababishwa na mashetani?
Hiyo iko hivi, ndugu mtangazaji, maana nikisema kila dhambi yasababishwa na shetani, mimi naweza nikasema ndiyo, lakini pia mtu unaweza kuikataa hiyo dhambi. Maana kwa mfano, nitolee tu mfano ulio hai
Mm. Mm.
kwamba baba yetu na mama yetu ambao ni Adamu na Hawa, nadhani waliishi katika bustani ya Eden na masuala ya dhambi walikuwa hawayajui.
Mm. Mm.
Lakini shetani alitafuta kila njia mpaka akaingia ile bustani ya Eden na kwenda kufanya vishawishi pale, ikajikuta baba na mama yetu wamefanya dhambi na Mungu akakasirishwa na wale, akawafukuza katika bustani ya Edeni. Wakaja katika ulimwengu huu wakamkuta shetani na pia akakaa akajizatiti vizuri. Na pia wale walipata watoto Kaini na Abeli. Nadhani uliona hata Kaini alivyoingiwa na kishawishi tena, shetani alivyomwingia pia akaenda akamuua ndugu yake Abeli, akapata kutoroka. Kwa hiyo hata mwanadamu pia unaweza kushawishiwa na shetani, lakini pia unaweza ukaikataa ule ushawishi wa shetani. Huo uwezo unao. Kwa hiyo ni jinsi gani wewe ulivyojiandaa, ulivyojiweka kimaombi, kiimani, ili shetani asipate kukuingiza katika vishawishi.
Okay.
Kwa hiyo shetani una uwezo wa kumkataa anapokuja katika vishawishi. Pia kama yukuta wewe imani yako ni ndogo, basi jua katika kishawishi chake tayari unakuwemo.
Mm. Sawa. Huyu mtu ndio ameuliza maswali mengi sana.
Ndio.
Ngoja nimtaje jina lake hapa. Anaitwa Odhia Odhia 9898. Umeelewa? Ndio mwenye maswali yote hayo. Swali lingine anauliza hivi, hivi nyota ya mtu ni nini na inakaa wapi? Je, ni ya kurithi au ni tabia au ni Mungu anampa mtu?
Nyota ya mtu ni nyota ya mtu anayezaliwa nayo.
Mm.
Mtu unapozaliwa unakuta una nyota yako. Maana Yaani naweza nikasemea mfano hata kama anapenda sana kusoma Biblia, nadhani hata kwa kuzaliwa kwetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nadhani kabla kuzaliwa kwake kuna nyota ilianza kuonyesha, na kuna
Mamajusi waliona.
wale mamajusi wale watabiri walikuwa waliona kwamba ile nyota imeng'aa sana, inaashiria kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Kwa hiyo nyota ya mtu ni nyota ya mtu, lakini ile nyota yule shetani ndio huwa ana uwezo tu wa kufanya ile jambo kwenda kuifanyia mambo fulani nyota yako, ili siendelee kuwe kwako na mng'aro fulani au kufanya watu wakuwe na kuvutiwa na wewe. Unaweza kujikuta unafanya vitu vya ajabu ajabu tu, lakini pia wewe unaweza kujisafisha kwa kuwa ni mcha Mungu, unamjua Mungu, imani iko ndani yako, na kuendelea kufanya nyota yako iendelee kuwa na mng'aro ule ule.
Sawa, kifupi tuseme hivi, nyota ni kusudi la Mungu kwa kila mwanadamu, kwa sababu sisi tuko duniani, Mungu ametuleta duniani huko, umeelewa eh?
Ya, ndio, ndio. Ndio.
Sasa Mungu anatupenda na anampenda kila mtu duniani.
Ni kweli.
Sasa kwa sababu Mungu anatupenda, kwa hiyo na anajua dunia tunayoishi au tunayokwenda kuzaliwa na kukaa ni dunia aina gani. Kwa hiyo Mungu lazima atupe kusudi la sisi uwepo duniani, tutafanya nini, thamani yetu, yani ili tuishi tuwe vizuri, Mungu lazima atuwekee makusudi katika ulimwengu.
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Umeelewa eh? Kwa nyota ni utambulisho halisi wa kila mwanadamu, kusudi lake duniani ni nini, yeye ni nani, atafanya nini.
Kila mwanadamu ya yeye ni nani na atafanya nini
Hayo mambo huwezi kuyaona kwa kutazama hivi, hayo mambo ni ya katika ulimwengu wa roho.
wa roho.
Umeelewa eh?
Ndio, ndio.
Ehe, kwa ulitolea mfano mzuri pale.
Na ndio maana unapoenda kwa mganga huwa anaanza kwenda kuitazama na nyota yako, je, inang'aa?
Mm. Mm.
Iko sawa?
Mm.
Na kama tayari kuna ujanja ujanja umeshaingia sehemu, basi lazima akwambie bana, nyota yako kweli ipo, lakini kuna ujanja ujanja upo hapa katikati.
Mm. Mm. Sawa. Mfano mzuri ni nafikiri ushasikia pia wachawi huwaga wana tabia ya hata watoto kabla hawajazaliwa huwaga wanasoma kama nyota zao ziko vizuri, huwa wanawaua wale watoto au wanawachukua mapema na kuwabadilishia matumizi.
Mapema.
Yaani unakuta wanawalea tangu wakiwa wadogo mpaka kukua kwao, wamewaingiza kwenye uchawi. Wakifika huko, badala kusudi lile la nyota la yule mtoto aje kuwa sijui mtu fulani duniani, wao wanabadilisha, anakuwa mtumishi wa kazi zao.
Na ndio hiyo nishai kuisimulia hata kwenye story, kama nakumbuka, kuna sehemu tulienda mara ya kwanza kabisa, niliingia sehemu nadhani kuwa kuna watoto wadogo wengi sana.
Ah. Mm.
Ya, hizo ndizo kazi zao kubwa
Yes, kwa kifupi, bila uwepo wa shetani wanadamu tungekuwa tuna raha duniani, tungekuwa tuna utulivu, kwa sababu tungeishi kwa kusudi la Mungu alilotuweka.
tena sana la Mungu.
Wewe utaishi hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi.
Ni kweli kabisa, kweli
Umeelewa eh? Na watu wenye kufanikiwa zaidi ni wale ambao wenye uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho kusudi zao ni nini, Mungu amepanga nini kwao. Sasa wenye uwezo kuona hao ni watu wawili, wengine ni watumishi wa Mungu halisi wenye mahusiano ya moja kwa moja na nani?
halisi.
Na Mungu kwa ukaribu.
Na Mungu.
Mungu anawafunua na anawaambia.
Ya.
Lakini wanaofanikiwa wengine ni wale wachawi na washirikina, kwa sababu uwezo wao kuona ulimwengu wa roho ni mkubwa.
Wachawi na washirikina ni mkubwa.
Kwa hiyo anaweza kaona huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mchungaji, huyu ni nani. Na ndio maana hata wale watu maarufu waliofanikiwa kwa njia za giza, shetani waga anawaambia, wewe fanya hiki, fanya hiki, hiki utatoboa hapa.
Fanya hivi ya. Uko sawa kabisa,
Chukua kwa watu wengine nyota zao, ongezea hapa kwa sababu zinafanana na hiki, utafanikiwa.
utafanikiwa.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyokuwa.
Ndio hivyo inavyokuwa.
Sasa swali lingine. Huyu anauliza hivi, kuna tofauti, anakuuliza wewe, kuna tofauti kati ya nyota na kipaji? Ni huyo huyo jamaa Odhia, Odhia, Odhia.
Ya. Unajua kipaji na nyota, kama nilivyosema, nyota ni ile mtu unapokuwa unazaliwa na nyota ni kitu ambacho kinachokuwa kina, yani kwako kinakuwa kinaashiria vitu fulani, yani ni nuru ya kwako wewe.
Mm.
Lakini kipaji ni kile ambacho mtu tayari umeshazaliwa, sasa unakuwa nacho, unakuwa unafanya kitu fulani, kwamba labda wewe una kipaji labda cha kuwa mcheza mpira, labda una kipaji cha kufanya masuala kama usanii. Unaweza ukawa ni msanii, una kipaji cha usanii, lakini nyota yako sasa haiko kule.
Mm.
Kwa hiyo inabidi sasa utafute kwanza nyota yako iko wapi, Na kipaji hichi ndicho nacho, je, nyota yangu inaendana nacho?
Mm.
Kwa hiyo kuna watu huwa wanatengeneza vitu kama vile, wakaja wakaleta vikaa sehemu moja, nyota yako ikaoanishwa na kile kitu vikaendana. Aidha kama nyota yako inakuwa isome kwenye kile kitu ambacho umekuwa na kile, labda una kipaji cha kucheza mpira. Wengi umewaona mtu anakuwa na kipaji cha kucheza mpira lakini haendi kokote kule.
Mm.
Sawa, nyota yake inasoma lakini bado nyota yake haitaki kwamba wewe, mimi nimetengenezwa sio kusudio hilo wewe kuwa mcheza mpira. Hicho ni kipaji chako tu umekuwa nacho hapo. Lakini wewe kipaji chako wewe au nyota yako, sisi tunasoma labda utakuwa mchungaji. Kwa hiyo unajikuta mtu labda akailisha hata kufanya masuala ya kucheza mpira, kesho namkuta mtu amekuwa mganga. Kesho namkuta mtu labda ni mchungaji. Unaweza kusema yule bwana tulikuwa naye tunacheza mpira, lakini leo unaona yuko kasimama zabauni anafanya hivi anafanya hivi, na watu wanaenda kanisani vizuri tu, na maombi yake akiomba yanafika, kutokana na nyota yake ilikuwa inang'aa pale kipindi kile kwamba atakuwa awe hivi.
Mm. Sawa. Mwingine anauliza hivi, majini ni roho hizo njaa za nyama za watu. Nasoma kama alivyoandika. Sasa inawezekana labda kuna sehemu alikosea kidogo kuandika, yani Kiswahili inawezekana aliandika haraka haraka. Anasema majini ni roho hizo njaa za nyama za watu na kiu ya damu zinatoka wapi wakati wao hawaendi chooni? Nafikiri labda anamaanisha labda kwa nini tuseme majini yanakula labda nyama na damu na kunywa damu, umeelewa eh? Na sasa anauliza hivyo vitu vinatoka wapi, hizo nani zinatoka wapi, kwa sababu wao hawaendi chooni.
Unajua iko hivi mara nyingi mtangazaji, mara nyingi sana ndio maana sisi tulikuwa tukitumwa damu za watu. Mara nyingi majini huishi sana kwa kutumia damu ya watu, maana damu ya watu au ya mwanadamu ina uhai fulani ambao yule jini akiutumia na nguvu fulani anakuwa nayo yeye ya kutoka kwenda kufanya jambo.
Mm.
Nadhani kuna sehemu nilisimulia pale kwamba ukimwona jini ametoka kule amekuja katika umbile halisi za wanadamu, ni wale walikuwa wanapenda kula mioyo. Unajua anapokula ile moyo wa mwanadamu huwa kuna umbile fulani huwa analivaa. Kwa hiyo akija kwako, hata wewe kama umeishi kukutana na mtu akamwambia jamani, jana nilikutana na jini au ndio naishi. Hujawahi kusikia mtu anasimulia kwamba nilikuwa naishi na jini?
Nishakusikia.
Ya, huyu anakula ile nyama ile roho, kuna roho fulani za mabinti wale ambao ni mabikra hawajawahi kutembea na wanaume. Kwa hiyo akila tu kidogo anakaa sawa, anarudi katika hali ya binadamu. Na usipomuona kafanya hivyo, akiendelea kutumia damu kawaida tu, akatumia damu kama damu, basi kuishi na wewe kwa wakati ule inakuwa ni ngumu, inabidi atafute sehemu akae ajihifadhi.
Mm.
Lakini ile damu anayotumia inakuwa inampa nguvu na uwezo wa kufanya kitu chochote kile, kwa sababu damu ya mwanadamu ina uhai fulani na chembe chembe fulani na nguvu iliyoko ndani yake ya kumfanya yule jini aweze kufanya chochote kile.
Mm.
Lazima atumie ile damu, na ndio maana mara nyingi si watu wote tukitumwa damu.
Okay.
Ya, kwa hiyo sio kwamba eti jini hawezi kutumia kitu kama kile, anatumia damu tena anatumia sana kwa wingi mno na anapenda sana. Maana ndio uhai wake yeye uliopo pale na ndio nguvu halisi iliyoko pale.
Sawa. Mwingine anauliza hivi, kuna maswali ambayo nikiona yanafanana sitauliza kwa sababu mwingine unakuwa ushayajibu. Mwingine hata kama umeuliza watu tofauti tofauti. Mwingine anauliza anasema hivi, hivi unapomwita mtu aliyekufa unamuita akiwa wapi? Je, huwa anaendelea kujitambua hadi kusikia sauti yako na kuitika? Ili ulijibu.
Hiyo nilijibu, nadhani nilijibu pale kwamba ni tunaita mzimu, yule ni mzimu.
Okay, sawa.
Mtu akishakufa amefukiwa, kama akafukiwa, lakini ule mzimu wake upo.
Mm. Mm. Mwingine anauliza mbona aldeal na watumishi na wachungaji tu, sijasikia mashehe? Hili ndio ushajibu pia.
Hiyo nilijibu, nadhani nilimwambia kwamba kumbuka mashehe wao wakienda msikitini nguvu yao haina madhara sana kwetu, haina madhara sana kwa wale watu.
Mm. Mm.
Yaani kuzimu nguvu ya watu wanaenda msikitini haina madhara sana, tofauti na mchungaji.
Mm.
Mchungaji aliye ndani ya simama ndani ya imani lazima aombe. Kumbuka mchungaji lazima akemee, aombe mapepo yatoke. Lakini kwa mashehe wengi wakienda msikitini wao wanaenda kwa jambo moja tu, na nguvu yao mara nyingi haina madhara yoyote yale. Ndio maana unaona hatukuweza kudili sana kwa vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.